Injinia Hersi anapaswa kujiuzuru kulinda heshima yake. Ni maneno ya Biko Skanda, ambapo mchambuzi wa michezo kutoka hapa Tanzania Skanda 24 anasema kwa heshima yake rais wa timu ya Yanga anapaswa kujiuzuru. Kwa mjibu wa Skanda, anadai kwamba Yanga walikuwa wanawaza nini kutoa lile tamko, hawakuangalia hii video kulizungumzia tofali la ubingwa juu ya hili kauli. Kama unaweza kuwa na mashaka na kauli ya rais wa klabu ya Yanga, maanake unapaswa kujiuzuru kulinda heshima yako. Ninapozungumzia ukubwa wa akili ya mawasiliano, huwa namaanisha ni kuweza kuchakata na kudhibiti, vinginevyo ni kuivua nguo taasisi na kiti na mtu, kitu ambacho Yanga wamefanya, wamejivunjia sana. Yanga wanapaswa kukaa kimya na kuendelea kusaidia makundi mengine. Sikuwa na mashaka na wao kufungiwa, sababu sisi sio mbaya kama ubwabwa uliingia soko la Ulaya, aliweza kuzungumzia. Basi Biko Skanda ameweza kuzungumzia baada ya tetesi na madai yanayodai kwamba klabu ya Yanga ilifanya makosa ya kikanuni za FIFA baada ya kuweza kujihusisha na masuala ya kisiasa, ambapo katika masuala hayo kulikuwa na uchangiaji wa kukichangia chama kimoja cha siasa hapa Tanzania, ambapo klabu ya Yanga yenyewe ilidai kwamba wana uhusiano mzuri na baadhi ya vyama vya siasa hapa Tanzania, huku kanuni za FIFA zinakataza vilabu kuweza kujihusisha na masuala ya siasa. Ndipo ambapo wadau na mashabiki wa klabu ya Yanga wakaweza kuwajia juu kwa kudai kwamba pesa waliotoa ambayo ilikuwa ni takriban bilioni 100 ndiyo ile ambayo waliweza kutengeneza kwamba kuna tofali la ubingwa, hivyo inahitajika bilioni 100. Hiyo ndo akadai kwamba kumbe wanawachangia shafu na wao wanaenda kuchangia, wengi wakaamua kujiuzuru. Hivyo kwa mjibu wa Skanda anadai kwamba Engineer Hersi ili kulinda heshima yake anapaswa kujiuzuru kwa kuwa baada ya minong'ono hiyo na vurugu za mashabiki na wadau kudai kwamba wamekosea kwenye kanuni za FIFA haziruhusu timu ya mpira kujihusisha na masuala ya kisiasa, klabu ya Yanga iliweza kutoa barua ya kutoa ufafanuzi kuhusiana na kilichotokea kwa kudai kwamba aliyetoa zile pesa alikuwa ni GSM, huku wadau wakikumbushia sauti ambayo alikuwa anahutubia Rais Engineer Hersi wakati akitoa pesa hiyo na kudai kwamba pesa hiyo ilitolewa na klabu ya Yanga, hivyo wakiwa wamekiuka kanuni za FIFA.